Somo hili halijaja bure. Ni wiki za Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yetu. Uwe na hakika, chukua hiyo. Mungu atajidhihirisha katika uweza wake na nguvu zake, na utaziona na utajua Mungu amejidhihirisha kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye afya yako. Oh, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Mungu atajidhihirisha na utajua kwamba Mungu amejidhihirisha ili kukupeleka level nyingine ya kumjua yeye, na maisha yako hayatakuwa hivyo tena, hayatakuwa hivyo tena. Neno hili, mtu wa Mungu, lisianguke chini. Nenda nalo, nenda nalo, nenda nalo. Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, neno lako limebeba uweza wako, neno lako limebeba nguvu zako, neno lako limebeba makusudi yako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Linapokuja e Bwana, linakuja ili kudhihirisha makusudi yako.
Ndio Bwana.
Najua umelileta neno hili e Bwana kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wako kwenye maisha ya watoto wako.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Yamkini tumekuwa tukijiuliza e Bwana, kama Gideoni, kama Bwana yuko pamoja na sisi, mbona yametupata haya e Bwana?
Yeah. Oh.
Kama Mungu yuko pamoja na sisi, mbona ugonjwa huu hauniachii? Kama Mungu yuko pamoja na mimi, mbona hali hii ya umaskini? Kama Mungu yuko pamoja na sisi, kwa nini hatuna furaha kwenye ndoa yetu? Oh, ni maswali ambayo Bwana wengi wetu tunajiuliza, wengi wetu tunajiuliza. Baba Mtakatifu, hatuko peke yetu. Hata Habakuki alijiuliza, mpaka lini e Bwana, mpaka lini mwenye haki aonewe, mwenye haki aonewe, mwenye haki ananyimwa haki e Bwana, akipewa haki inapatikana ikiwa imepotoka.
Yeah. Oh, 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 oh. Yeah. Oh, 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 oh.
Wewe Mungu unaangalia tu, kwa nini usijidhihirishe? Baba, tunaomba Baba, hizi ni wiki zetu e Bwana za kushuhudia Bwana udhihirisho wa nguvu zako, udhihirisho wa utakatifu wako, udhihirisho wa mamlaka yako, udhihirisho wa upendo wako, udhihirisho wa wema wako, udhihirisho wa ulinzi wako, udhihirisho wa mafanikio yako kwa damu ya mwana-kondoo Jesus.
Ndio Bwana. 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 Ndio Bwana.
Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Upako huu na neema hii e Bwana ikawafikie wale wote e Bwana wanaopokea neno hili Bwana kwa njia ya YouTube, kwa njia ya Instagram, Facebook, TikTok e Bwana mabwana, YouTube. Bwana mabwana, maombi hayana umbali e Jehova, wakapokea upako e Bwana wa madhihirisho kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Bwana utakapojidhihirisha kwao, oh, wasisahau e Bwana kuja kuyashuhudia matendo makuu e Bwana kwenye madhabahu yako, kwamba Bwana umejidhihirisha katika utukufu wako na watu wako tumekuona e Bwana. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ibada hii njema. Asante kwa sababu umetuondolea huzuni na umetuvika furaha e Bwana. Asante kwa mafuta ya shangwe uliyoyaachilia juu yetu e Bwana. Baba, tunaondoka tukiwa wenye matumaini makubwa. Tunaondoka e Bwana tukiwa mfalme wa wafalme wenye furaha na shangwe. Asante kwa ajili ya wiki hizi mbili tatu zilizo mbele yetu e Bwana. Oh Baba, asante kwa uwepo wako uliotutangulia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, simama mwenyewe na maadui zetu wote e Bwana wakatawanyike Jehova. Maadui wa msalaba e Bwana wakauona udhihirisho wa nguvu zako, wakatawanyike e Bwana, na kuachia e Bwana magonjwa na kuachia vifungo walivyofunga kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa ajili ya wiki tunayoianza. Baba Mtakatifu, nenda pamoja na sisi kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu. Baba ukatufanikishe, Baba ukatustawishe, ukatupe neema ya kushirikiana na wewe, ukatupe neema ya kukupenda e Bwana na kuzishika sheria zako Jehova. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako e Bwana, asante kwa taifa letu Jehova, asante kila aliyekuja nyumbani mwako, aliyefungua kinywa chake na kulisifu jina lako na kuliabudu jina lako. Oh Baba, asitoke kama alivyoingia. Upako wako na neema yako Sindikize Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ile hofu ya Mungu aliye hai ikatufunike sote Jehova, sawa sawa na mapenzi yako Jesus. Basi Mungu aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Bwana Mungu awabariki na kuwalinda.
Amen.
Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili.
Amen.
Bwana Mungu awainulie uso wake na kuwapa amani.
Amen.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi.